Feisal Salum Feitoto anasema kwamba dawa ni ndogo sana kwa Pyramids Football Club na wana uhakika kabisa kwamba watawadhibiti vyema. Kwa nini ama kauli hiyo imekuja na kitu gani ambacho kimemsukuma Feisal Salum Feitoto kuweza kunukuliwa akiweza kuzungumza ama akizungumza hivyo? Karibu sana, fanikiwa kuweza kufikiwa na mastori yote ya tauni ya kimichezo kwa urahisi zaidi kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Lakini pia ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu kwa urahisi zaidi, kwa pamoja tuweze kufahamu na kujua vingi ambavyo vinaendelea. Asante kwa kuiamini na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Young Africans, nafikiri ni taarifa sasa inayojulikana kwamba wanacheza mchezo wa kimataifa. Hili si lizungumzii sana, lakini kikubwa ni kwamba kila mtu amekuwa na la kwake, hasa kwa upande sasa wa wachezaji. Tumezungumzia sana kwa upande wa benchi la ufundi, lakini pia uongozi ambao tayari wao wameshamaliza sehemu yao, ama naweza kusema kwamba wameshafanya majukumu yao ambayo wanatakiwa kuweza kuyafanya. Kazi sasa inabakia kwa wachezaji wao kwenye pichi ama uwanjani sasa watakapokuwa wanacheza, huku kiungo mkabaji wa Young Africans fundi Feisal Salum Feitoto ambaye anasema kwamba watawadhibiti ilivyo Pyramids ya Misri katika michuano hii ya kombe la shirikisho baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kupitishiwa mafaili ama mbinu ambazo wanazitumia. Feisal ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri wakiwa na kikosi cha Young Africans, pia yuko fiti na anatarajiwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans siku hiyo ya Jumapili, na maandalizi anasema kwamba yamekaa vizuri na yeye binafsi amejiandaa na hana hofu juu ya mchezo huo ambao wanaenda kuucheza siku hiyo ya Jumapili. Feitoto amezungumza na kusema kwamba licha ya kutajwa wapinzani wao kwamba ni wazuri sana, lakini mashabiki wa Yanga wasiwe na wasiwasi kuwa wanajua jinsi ya kuweza kuwadhibiti ama jinsi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo wa kimataifa. Na Feitoto amesema kwamba wamefanikiwa kuweza kuwasoma wapinzani hao kupitia mikanda ya video kwa michezo mbalimbali ambayo wameicheza. Anasema Pyramids tutawafunga tu. Kocha alitupa kazi ya kufuatilia na kupitia video mbalimbali za mechi walizozicheza na kufanya mijadala kulingana na kikosi chao kilivyo na jinsi gani tunaweza kuwadhibiti. Amesikika akinukuliwa Feisal Salum Feitoto, kiungo fundi kutokea kwenye kikosi cha Young Africans ambaye nimeshakwambia tayari yuko fiti na atakuwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, ama maandalizi za kusema kwamba yamekamilika kwa asilimia zote kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ambazo tunazipata kwa ukaribu zaidi kutoka kwa Young Africans, na mambo yanakwenda vizuri, na nafikiri leo wanafanya mazoezi ama watafanya mazoezi yao ya mwisho kwa ajili sasa ya kujiandaa na mchezo siku ya kesho. Nazungumzia siku ya Jumapili. Voice Kitaa TV inakuahidi kwamba itakuwa inakupa ripoti mbalimbali. Tuna watu wetu pale jijini Mwanza ambao wanatuwakilisha, kwa hiyo kila ambacho kitakuwa kinaendelea basi kitakuwa kinakufikia kwa wakati kabisa. Hebu tu share maoni hapo, ama una kitu gani ambacho ungependa kuweza kukizungumza kulingana na kauli ya Feisal Salum Feitoto tumeisikia, na vitu vingi ambavyo pia wamevizungumza viongozi na benchi la ufundi. Tumekuwa tukikuletea ripoti zote hizi kwa ukaribu zaidi na kuachia nafasi ama fursa ya wewe sasa kuweza kuniandikia na kuniambia chochote kuhusiana na jambo hili ama kuhusiana na hiki ambacho kiko mbele ya Young Africans. Lakini pia nafahamu pengine unaona ugumu kuweza kuandika maoni hapo, basi una maoni ya binafsi ama una chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi, basi unaweza pia kunifuata kwenye ukurasa wangu binafsi, yani private wa Instagram na Twitter pekee. Kwa kunifuata tu andika Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.
Fanikiwa kuweza kufikiwa na ripoti na taarifa mbalimbali na mastori yote ya tauni ya kimichezo kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe hapa Voice Kitaa TV, na asante kwa kuiamini na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV popote pale ambapo utakwepo. Kwa sasa naweka nukta, nikutakia wakati mwema. Assalamu alaikum.